Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amewaagiza maofisa wa usalama kutumia silaha zao kujilinda na kulinda taifa dhidi ya wahalifu. Waziri amesema haya alipoongoza hafla ya kuwakumbuka maofisa walioaga dunia wakiwa kazini mwaka mmoja uliopita.
Ni katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa polisi wa utawala ambapo Waziri Kindiki aliwaongoza wakuu wa usalama kuwakumbuka wenzao waliouawa. Waziri Kindiki akizindua majina ya maafisa 37 waliouawa mwaka mmoja uliopita kwenye mnara maalum. Waziri Kindiki akiwataka maafisa wa usalama kutumia silaha zao kujikinga dhidi ya magaidi.
Msikubali maisha yako yachukuliwe na wewe umebeba hiyo silaha kujilinda na kulinda wananchi wa Kenya.
Hawa wakora wako kule nje, tunawaambia hatutishwi, au Al-Shabaab tunawaambia hatutishwi, tutalinda nchi yetu. Hizo ID wanaweka kule, hatuna woga.
Waziri akiongezea kuwa serikali itaweka mikakati ya kuwakumbuka wapendwa wao pamoja na kuimarisha vifaa vya kiusalama.
Into next year, we are going to upgrade our air assets, our land assets, our mobility, especially for serious and dangerous operational areas, to provide armored, protected, and anti-mine mobility vehicles.
Kwa upande wao, jamaa za waliofariki wamehimiza serikali kuangazia usalama na maslahi ya vikosi.
Providing the protective gears like bulletproof. To bring the point home, I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died.
Serikali sasa kama kutusaidia, maybe inasaidia watoto sana. Mimi nikipewa kama kitu kidogo sasa, kama mimi sikuwa na mahali pa kuishi, inabidi ninunue nijenge nikae. Sasa na hiyo pesa nilipata kidogo ikaishia hapo.
Mwaka jana maafisa 57 walifariki wakitekeleza majukumu yao ya kulinda taifa. Ni mnara ulio na majina ya maafisa 37 wa polisi walioweka maisha yao mbele ya taifa mwaka huu, wito ukitolewa kwa serikali kuangazia maslahi ya wapendwa wao na maafisa wanaoendelea kulinda taifa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Kaunti.